Haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo tunakia na mada ya kusema BIFAA KWA KAZI YA MCHUNGAJI. BIFAA KWA KAZI YA MCHUNGAJI. Funga macho tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo Nazareti, tunakushukuru, tunasema asante kwa kutupatia tena kibali mbele ya macho yako kwa siku ya leo. Baba, tunasema asante mfalme wangu. Tazama, ni kipindi ya kusema neno lako. Tunahitaji Roho Mtakatifu yako iwe pamoja nasi, iwe pamoja na mtazamaji Yesu Kristo. Tunakuita mfalme na kusema uwe pamoja na mtazamaji, uwe pamoja na msikilizaji. Wote watakasikia neno lako ili mfalme Papa wapate kuwabadilisha, ili wapate kutoka mahali walipo wavuke ng'ambo nyingine Yesu Kristo, ili wapate kuona uso wako mfalme wangu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Kuomba ni kwetu, kutenda ni kwako. Tunaenda kushukuru na kusema asante kupita jina Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, leo kwa siku ya leo tunakia na mada ya kusema BIFAA KWA KAZI YA MCHUNGAJI. Mchungaji anapashwa kuwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ni bifaa, na kwa yule mtu atakayekuja kutafuta msaada kwake atampaishia, na ule mtu atakayekuya apate neno la Mungu atamupa, kwa sababu eko nalo ndani yake. Eko na neno ndani yake. Lakini ukikosa neno, ndugu yangu, hata mwenye atakayekuja kutafuta neno kwako hautampatia, kwa sababu wewe mwenyewe unakosa neno ndani yako. Ni kwa mfano sasa, hata chakula ya kula, ukikuwa na chakula nyingi ndani yako, hata mtu yuko pale anahangaika chakula utamsaidia. Hata mtu anakia kuomba kwako chakula ya kula utampaisha, kwa sababu uko nayo ndani ya nyumba. Lakini kama una, utamwambia samahani, na mimi sina, kwa sababu hauna chakula ndani yako. Unasikia? Na neno ya Mungu ndio paka vile. Kuna watu wanatafuta neno ya Mungu waipate, lakini wanashindwa kuipata kwa sababu wachungaji wa mingi kwa siku ya leo wanakosa neno. Kumbe ndugu yangu, mchungaji anapasha kuwa na neno mingi. Unapokuwa na neno mingi ndani yako, neno ya Mungu, hautaenda kufanya usharati, hapana. Hautaenda kufanya buzinzi. Hautasema uongo. Hautashutwa. Hautakuwa chochote kia chini ya jua kia dhambi hautakifanya, kwa sababu unajua umesoma Biblia, unajua kusema nikisema uongo, Wagalatia anasema hivi, nikifanya dhambi, ukisoma nani Biblia nakwambia mtenda dhambi wote ni mtoto wa shetani. Umeshajua ya kusema hapa naenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hapa naenda hivi, umeshajua. Kumbe ndugu yangu, neno ya Mungu ikuwe kwa wingi ndani yetu. Unaona wachungaji wa mingi leo wanaanguka katika dhambi kwa sababu ya kutokosa, ya kutokuwa na neno ndani yao. Wanaingia katika dhambi, mitego ya shetani inawatega sana na inawanasa kwa sababu hawana neno ndani yao. Lakini wanapokuwa na neno wataikemea ile dhambi. Hata shetani asukume, atamwambia hapana, shetani, tumesha kujua, shindwa mjina Yesu Kristo, fanya hivi. Yesu Kristo alishindwa kwa sababu alishinda kwa sababu alikuwa na neno ndani yake. Na ndio pale Yesu Kristo alishinda katika jangwa, kwenye alikuwa katika jangwa. Shetani alimwendea, alimjaribu namna yote. Yesu Kristo alimshinda shetani, ndugu yangu, kupitia neno. Angekuwa na neno angeanguka. Shetani hawezi kuogopa wewe juko mchungaji, hawezi kuogopa wewe juko mzuri, juko niko mnene, niko wa hivi, niko jea, niko mweupe, niko mzuri, niko. Shetani anaogopa neno na maombi yako wewe na ukamilifu mbele ya Mungu. Shetani haogopi juu ya aibu wako, shetani haogopi kwa sababu ya kusema kwako, shetani hakuogopi kwa sababu uko mzuri sana sana malaika. Shetani anaogopa neno. Unapomkemea kwa neno, Yesu Kristo hakumkemea chochote, kwa neno tu. Kwa neno tu ndio anamkemea na shetani akamshindwa. Kumbe wewe nawe mchungaji unapaswa kuwa na neno. Hata atakayekuja kwako kutafuta neno apate neno kupitia wewe uliokula neno nyingi ndani yako. Tuangalie kitabu cha Tito. Tito 1:9 inasema, akishika neno la imani kama alivyofundishwa, aweze kuonya watu kwa kwa mafundisho ya kweli na kuwashinda wenye kubishana naye. Akishafundishwa neno, akishika ile neno aliyofundishwa, wanatuambia kusema akishika neno la imani kama alivyofundishwa. Unaposhika ile neno ya imani, ndugu yangu, ile neno ya Yesu Kristo uliofundishwa, na wewe uende uonye wengine, uwafundishe wengine, wapatie na wengine wenye kutafuta, kwa sababu neno umeshaishika ndani yako na iko ndani yako kwa wingi, kumbe na wewe uitoe. Sasa leo watumishi wanakosa neno, ndugu yangu, wanakosa neno la imani, wanakosa neno la Bwana, ndugu yangu, wanakuwa wanaficha maandiko kwa sababu wavivu kusoma Biblia. Hata Yesu alisema, nendeni mkawafundishe mataifa yote niliyowafundisha ninyi, nendeni mkawafundishe, kwa sababu aliona wanashika watu mitume wake, aliona wanashika neno lake, wameshaikamata neno lake. Nendeni mkaifundishe, wende mkapatie na wengine waijue neno, wajue neno langu, maneno linasema nini, mwende wapatie. Na we mchungaji mwenye kujua neno, toa neno yako, hapana kuikala nayo katika roho yako, asema hapana nikale tu, hapana sijui hivi na hivi, tana mubire nani, tana nitoke je, taanza je, sikana kufasirie. Mungu Yesu akishakala ndani yako, hakuna sema nitaanza je, hakuna sema nitatoka je, hakuna sema nitamhubiria nani. Wamitume pale walikuwa mkwenda barabarani, hawakuwa wanajua sema watakutanishana na nani, hawakuwa wanajua watamhubiria nani, walikuwa tu kupeleka neno. Kumbe ndugu yangu mchungaji, unapaswa kuwa na neno kwa sababu ya kusaidia na wengine. Kuwa na neno nyingi ndani yako mchungaji. Tunakuwa na wale watumishi wa Mungu wa mingi, wazinzi, wanazini, wanaoa wanamke wawili wawili, wanaoa wanawake wangapi sijui huko, wanafanya nini, wanaacha kanisa, wanaacha gundi, wanaenda kuoa kwa sababu ya kutokuwa na neno. Wanashutwa, wanasingiziana, wanafanya kwa sababu kutokuwa na neno. Unapokuwa na neno ndugu yangu ndani yako, utajua kusema hiki nakisema ni kibaya, hiki nakifanya ni kibaya, nenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini kutokuwa na neno ndio watumishi wanafanya wenyewe, wanajitambua tu peke wafanye na wanafanya. Petro wa kwanza, tuangalie Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 5, Petro wa kwanza 5:3-4. Wala musitawale uangalizi muliowekewa, lakini muwe mifano ya kuiga kwa lile kundi. 3 anatuambia musitawale, make musitawaliwe, make museme ile nguvu ya kwa ndani yenu isikuwe ndio kisababisho cha kukuangusha weye, isikuwe ndio kisababisho cha we kujinula sana, kupoteza wokovu wako, kwa sababu watu wa mingi leo wanakuwa wanatumikisha ile nguvu kuwa ndio biashara yake, ile nguvu ya Mungu. Watu wa mingi leo wanakuwa wanatumikisha, wanakuambia sema sasa pale Mungu alinipashia mie kuona wengine, pale Mungu aliwaona weko wengi tu, pale alikupatia wewe, Mungu anakusudi na wewe, kwa sababu uende uokoe watu wawili watatu, na wale wengine Mungu ashapangilia nao wataokoa watu wengine. Usijivune sana, Mungu atakusomba ndugu yangu. Nyenyekea. Nyenyekea ndugu yangu. Mtumishi ni Mungu ambaye kwa mnyenyekevu, mpole. Isikuwe ndio masababisho ya kugandamiza watu wengine wa Kristo. Watu wengine kwa sababu yeye ndio yeye eko na ile power, sijui ni ya uponyaji, sijui kama ni ya kuhubiri, sijui kama ni ya nini, hanagandamiza wengine. Ujijue kusema na wewe ulikuwa kama wale. Ni neema tu ya Mungu ilikutanisha kwako. Na wale wengine ukiwapatia neno na wewe ya ukweli, na bo neema ya Mungu itakukutanisha na wewe gisi ilikukutanisha wewe.
Sasa isikuwe njo kuganda, ikuwe njo ya kugandamiza watu wengine, ya kuintimidate watu wengine. Utasikia watumishi wa mingi wanasema sisi ni watumishi, ni watumishi tu wasiokuwa na faida, sisi ni watumwa tu. Lakini ukisikia maushuhuda ya kanisa yake hautaingia wala hautaikubali ya kusema njoo mtumishi anahubiri. Panasema asema ukuwe mifano. Ukuwe mfano katika gundi yenye uko nalo, lakini mifano imeshakwisha, inakuwa ni maushuda tu isiyostahili, inakuwa ni maushuda tu maana ingine ya tofauti na kanisa. Kanisa ya Mungu inapaswa kuwa na ushuhuda njema, ndugu yangu. Kanisa ya Mungu inapaswa kuwa na ushuhuda ya kusema ivutie watu. Kanisa ya Mungu inapaswa kuwa na ushuhuda ya kusema watu wanaposikia ile kanisa, acha na mimi niende, acha na mimi niende. Yesu alikuwa na kivutio. Watu wanafaa kipita tu, watu wanasema wanamfuata kabla ya hubiri tu, wanamfuata kwa sababu ya kivutio kenye alikuwa nacho, mpole, mnyenyekevu, wa nini, nani mzuri. Lakini kwa kanisa ya leo inashindikana. Baba mapastere wanavala manguo isiyostahili ndani ya kanisa kwa sababu ya kuangusha waamini. Wabinti wa makanisa wanavala gisi wanajisikia, maanake kanisa weko free gisi wanajisikia, wanaingia na wanatoka gisi wanajisikia. Hapana, Mungu ana vile, hapana, Mungu anakichezesha. Kisha mnasema mnahubiri jina ya Mungu, mnamhubiri nani? Nikisoma waraka wa kwanza wa Yohane 3:8 anasema aliyefanya dhambi ni mtoto wa shetani, ni mtoto wa shetani, kwa sababu shetani ndio mwanzilishi wa dhambi. Sasa mwe hivyo mko na vala ni vya nani? Hivyo mko natenda ni vya nani? Mbona bio kinyume na mapenzi ya Mungu? Ila mnasema tunamhubiri Yesu na mnasoma Biblia, mwache kumdhihaki Mungu. Mungu hazihakiwi, hapana ndugu yangu. Mungu anakichezesha. Mungu ana gisi unavyofikiria wewe kwa mawazo yako, hapana. Wala Mungu ana ule Mungu wa kusema acha nitafutie sadaka kwa jina ya Mungu, acha nitafutie nani kipato kwa jina ya Mungu. Sio vile, hapana. Ine inasema na wakati mchungaji mkubwa atakapoonekana, mutapokea taji ya utukufu isiyoharibika. Aha. Na wakati mchungaji mkubwa atakapoonekana, mtapokea taji ya uzima isiyoharibika. Ujiulize wewe na mimi, mchungaji mkubwa akipinda tarudia, tutavikwa hiyo taji ya uzima? Jibu kila mtu analo ndani yake. Wachungaji wa leo, mutavikwa taji ya uzima? Ujiulize na jibu iko ndani yako, utajipa jibu, kwa sababu tofauti na maandiko yenye uko naifanya wewe, Biblia inaukataa. Tofauti na maandiko na vitu yenye uko navifanya uko kinyume na mapenzi ya Mungu. Shetani ameshaingia makanisani. Hamaki tuseme anavunja nguvu yote ya wachungaji, anavunja nguvu yote ya watumishi wa Mungu, anavunja nguvu yote ya wainjilisti, anavunja nguvu yote ya Mungu ndani ya makanisa. Anawatengeneza warembo hao, anawatengeneza kweli warembo. Alishajua mwanaume yeye make ni mdhaifu katika wanawake, anatosha jini kwenye kumaji kule, anamtengeneza mrembo wa watu, anaingia humo mkanisa. Pastor anaanza kuacha kuhubiri, anakuwa anaangalia huyo mrembo kwa sababu ya kukosa neno, kwa sababu ya kukosa maombi. Unapokuwa karibu na Mungu kila saa, unapokuwa karibu na maombi, utashinda dhambi ndugu yangu. Lakini ukikuwa katika mafikara yako, ukikuwa na akili yako wewe mwenyewe, ndugu yangu, hautashinda dhambi kwa hiyo namna, hapana. Yesu aliuliza katika Biblia, nikirudi nitaikuta hii imani naiacha? Tujiulize wewe na mimi, ataikuta ile imani aliacha kabisa? Hakuna. Makanisa ndio maana makanisa naota kama buyoka kwa siku ya leo. Maana makanisa yanapandikizwa hapa kanisa, hapa kanisa, hapa kanisa kwa sababu ya kutafuta kipato. Watu wameshajua kusema jina ya Mungu, jina ya Yesu Kristo njoo ya kutafutia mapato. Sio vile ndugu yangu, acha kumchezea Mungu, hapana. Tafuta kipato munji yako mwenyewe.
Tafuta kipato munjia yako mwenyewe, sio mkosa nipate mkunjia ya Mungu. Hapana, Mungu haziakiwi, hapana, Mungu achezewi. Na mafikira yako unavyofikiria, Mungu afikiri vile. Mungu afikiriwi jinsi unavyofikiria. Wacha kumchezea Mungu. Ujiulize, mchungaji mkubwa atakaporudi, wewe mkujita niko mchungaji, niko mtumishi, niko pastere, siku mchungaji mkubwa atakaporudi, utavikwa taji ya uzima ya milele, utavikwa. Jibu ni kwako mwenyewe, ujipe jibu kama utavikwa taji ya uzima na mchungaji mkubwa. Leo wachungaji wanaacha wake wao, wanaenda kuoa, wanaacha gundi la kanisa. Leo mtumishi wako nani, Mkristo, mtoto wako wa kanisa akuye na malalamiko yake, akwambie mimi bwanangu ni hivi, mimi bibi yangu ni hivi, utamwambia nini? Utamwambia muache, oa mwingine, kwa sababu hauna neno. Mubido ukipakiza maji hamtatoka mafuta, hapana. Mubido ukipakiza mafuta hamtatoka maji. Kile unachopakiza ndani ya kitu kenye ulipakiza na ndio itatoka, na ndio na si binadamu. Kile kinachojaa ndani yetu na ndio kitatoka. Hamtatoka tofauti na kile kinachojaa ndani yetu. Kama muko neno ya Mungu mtatoka neno ya Mungu. Kama muko neno ya kidunia mtatoka neno ya kidunia. Kama ni matusi na yala ndani yetu na ndio itatoka. Kama ni dharau, kama ni bongo, kama ni busutwa na ndio utatoka ndani yetu. Lakini kama ni neno inajaa ndani yetu na ndio itatoka kwa wingi. Hata mtu anapokosea unamwambia hapana ndugu yangu, hapa ni hivi. Hata mtu anataka kumtendea mwenzake kibaya, mwambie kusema hapana ndugu yangu, angalia Biblia inasema hivi, usirudishe mabaya juu ya mabaya, kwa sababu ni neno iko ndani yako. Lakini kukosa neno, utamwambia mwenzako asema fanya tu vile asikuonee, fanya, kwa sababu unakosa neno. Mchungaji, ujiangalie. Tusome kitabu cha Yohane. Yohane 10:11 inasema, mimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya kondoo, lakini mtu wa mshahara wala si mchungaji, nao kondoo si mali yake. Anaona imbwa ya pori, anakuja na anaacha kondoo na kukimbia, na imbwa ya pori anawanyang'anya na kuwasambaza kondoo. Mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kondoo. Kwa sababu ukikuwa porini uko nachunga kondoo, unapoona simba hautakimbia. Unapoona kitu kibaya kinataka kukula kondoo hautakimbia, utapambana nacho kwa sababu uokoe uzima wa watu wako, uokoe uzima wa kondoo yako kusifu hata mmoja. Lakini leo ndugu yangu, wachungaji ndio wanakuwa wanakula wa kondoo zao. Wachungaji wanakula kondoo zao chini chini, wanakula, wanajisikia jinsi wanavyojisikia, wanakula jinsi wanavyojipenda wao wenyewe. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie kama wewe mchungaji. Unapofanya buzinzi ndani ya kanisa, unapofanya buzinzi nje ya kanisa, ndugu yangu, kweli hapo uko sawasawa na neno ya Mungu? Kisha unaoa au unafanya buzinzi, unarudia, unapanda kumadhabahu, unahubiri. Utahubiri nini? Uchafu mtupu. Na wazee beko ndani ya kanisa, washemase mule mule, washauri mule mule, wanashindwa kukushauria, wanakuogopa. Kwa nini mnamuogopa? Neno ya Mungu inasema mshauri mtu aliyekosa, ndugu, anasema ndugu yako akikosa mshaurie. Msimamie Biblia ndugu yangu. Kwa siku ya leo tusimamie tena watu wala maneno yetu sisi wenyewe. Tunasimamia Biblia hata mtu auzike, lakini unamwambia ukweli. Wafaransa wanasema la verite blesse. Umwambie ukweli ya kutoka mu Biblia, sio ukweli ya kutoka kinywa chako tu. Hiyo mtapambana, lakini ukweli ya kutoka ndani ya Biblia, mwambie neno kutoka Biblia. Mwambie Biblia ina hivi, huko kinyume na Biblia. Biblia inakukataa. Hauna mchungaji, usipande kwa madhabahu. Mwambie kupitia Biblia, mpatie maandiko ya Biblia.
Lakini na mwe bachunga bashauri bazee bashema, kutokuwa na neno, mnashindwa kumupatia mwenzenu shauri, anaanguka katika shimo, mnashindwa kumtoa mshimo, mnashindwa, anakufia mle ule mshimo. Mchungaji mwema anakufia kwa ajili ya kondoo zake, lakini leo wachungaji wa leo wanakula wachungaji. Mchungaji tena ni maskini, hana chochote, toa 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 toa. Sio vile ndugu yangu, shikilia neno ndugu yangu, shikilia neno la Mungu, shikilia neno ndugu yangu, eh? Ili mchungaji anaporudi uvikwe taji ya uzima isiyoharibika, isiyochakaa. Lakini ndugu yangu, unapofanya kinyume na mapenzi yako, hitaji utaikosa na utakuwa sasa, mbona mimi nilitumika kazi nguvu sana, mbona mimi nilifanya hivi? Sio wote waliomwita Bwana Bwana watauona ufalme wa mbingu, hapana. Na sio wote wanamwita Bwana ni watakatifu, hapana. Ndugu yangu, ujiangalie, ujikontrol. Ezekieli 24, 24 6 inasema kusema, basi Bwana Mungu anasema hivi, ole wake mji wa damu, kwa sufuria iliyo na kutu ndani, na kutu yake haikuondoka ndani yake, uitoe kipande kipande, kura haikuiangukia. Ole wake, eh? Ole wake mji wa damu kwa sufuria iliyokuwa na kutu. Leo utaona wachungaji kutu ndani yao inajaa, watu wa Kristo kutu inajaa ndani yao. Unaona mtu anda mkanisa asemi na mtu anamweta ikala pale, banakutana mkanisa, huyu anaangalia kwake na huyu anaangalia kwake. Fitina inayala ndani yao, roho mbaya, chuki, chachu. Mchungaji mwenye roho mbaya inayala, uzinifu unayala, busutwa, anasutwa mpaka saa ya mwisho. Ondoa kutu mchungaji, ondoa kutu Mkristo, wewe mkujita niko Mkristo. Wahubiri, ondoeni kutu ndani yenu. Onjeni upendo wa Mungu. Mnapoonja upendo wa Mungu ndugu yangu, na mtafanya kila kitu kwa mapendo ya Mungu. Ondoeni kutu ndani yenu, ondoeni kutu ndugu yangu, eh? Ole wake mji wa damu, ole wake, ole wenu, ole wetu. Ndugu yangu, ujiangalie. Ujiangalie ndugu yangu, ni kutu gani yakuwa ndani ya moyo wako? Ni kutu gani yakuwa ndani ya moyo wako ndugu yangu? Ni usutwa, ni bongo, eh? Ni fitina, ni chuki, ni uzinifu, ni usharati. Ujiangalie, ondoa kutu ili upate kumwabudu Mungu wako kwa usalama. Ondoa kutu ndani yako ndugu yangu. Mungu akusaidie. Titre ya leo inasema BIFAA kwa ajili ya mchungaji. Inatuambia BIFAA kwa kazi ya mchungaji. Mchungaji anapaswa kuwa na neno nyingi ndugu yangu. Mchungaji anapaswa kuwa na neno mingi. Unapokuwa na neno mingi, hautafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Unapokuwa na neno mingi, hautaenda kinyume na Biblia, kwa sababu utajikutanisha, kwa sababu Biblia inasema hivi, Biblia inafanya hivi, na utaiogopa. Lakini kama huna neno ndugu yangu, utafanya kenye kuwa ndani ya kichwa yako, na hata mtu wako akikuya alombe neno hawezi ipata, kwa sababu hauna neno ndani yako. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie. BIFAA kwa kazi ya mchungaji. Kama mchungaji sio tusema paka mkanisa, hapana. Mchungaji wote tu, hata mzazi ndani ya nyumba ni mchungaji. Hata mchungaji tu mwingine tu anachunga familia, anachunga watu wengine, anachunga kitu gani, ni mchungaji. Ujiangalie uko mahali gani ndugu yangu. BIFAA kwa kazi ya mchungaji.
Kuwa na neno nyingi katika kinywa chako na katika mwili wako ndugu yangu. Kitakachotoka ndani yako ndio kile kenye ulikipanda, manake wewe mwenyewe. Hamtatoka kinyume na kenye ulikitia ndani yako. Hapana. Soma Biblia kwa wingi, ujue neno ili upate kumshinda shetani ndugu yangu. Kwa sababu dunia leo mwenye dunia ameshasimama, shetani ameshasimama, ameshajipanga kwa ajili ya kuangusha wachungaji, na wachungaji wengi wameshaanguka kabisa. Na wachungaji wengi wameshaanguka ndugu yangu. Jiangalie. Tia Biblia neno kwa wingi katika ndani yako. Title nasema BIFAA KWA KAZI YA MCHUNGAJI. Mungu akusaidie na Mungu akuponye katika mahali pote uliangukia, akulamushe tena ili upate kulamuka. Unaposikia sauti hii, kama uliangukia kwa ajili ya usharati, kama ni kwa ajili ya mwanamke, kama ni kwa ajili ya mwanaume, kama ni kwa ajili ya vitu ya dunia, simama tena ndugu yangu. Kama ulimwacha Mungu kwa ajili ya mali, kwa ajili ya kitu gani, simama tena ili upate kumtumikia Bwana. Mungu akingali kwenye kiti cha rehema, ayaondoka bado. Kipindi ataondoka utajutia na kumtafuta utampata tena. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.